Inaonekana Nacha ndo anakuwa featured sana na Manengo kuliko Manengo kuwa featured sana na Nacha. Hili linatokana na nini?
Yani
Hebu mjibu.
ngoja nimsaidie kitu kwanza. Kwanza mimi sidhani kama hizi project inakuwa featured, yani ni zangu yani, umenielewa? Kwa hiyo ni zangu niko na maana gani?
Okay.
Ni jambo ambalo linanihusu mimi 100% kwa sababu ni jambo la familia. Ujue mara nyingi mimi nimekuwa ni moja ya watu ambao kwanza napata taarifa mapema sana za kuhusu hizi project, natoa mchango wangu namna ambavyo zinatakiwa zifanyike pia, umenielewa, tunashauriana kwa sababu mimi Manengo ni moja ya familia yangu, sio rafiki, yani ni ndugu, unanielewa? Kwa hiyo ni kama wewe unavyompigia tu shangazi yako au mjomba unamshirikisha jambo. Kwa hiyo sisi pia tunapigiana simu kushirikishana. Kwa hiyo mimi sidhani kama nashirikishwa na Manengo, labda atakuwa anashirikisha wengine, ila mimi linanihusu 100%. Yeah.
Manengo anakuwa nini hapa?
Nadhani hapo jamaa amemaliza kiukweli.
Okay.
Kwa sababu hizi project sio tu kwa Nacha, kwa mtu yoyote ambaye yupo kwenye hizi project haziendi tu kama featuring, kwa sababu hii ni foundation ambayo tumeianzisha na tunatamani iwe na bright future hata miaka ya mbele huko. Hii ni alama tunaweka ambayo tulianza through Warm Up Remix, then watu wakapenda hicho ambacho tulifanya, wakatu in place, tukaweza kuwaletea Oya Mzee, and this time around tumeleta solo.
Okay.
Kwa hiyo tegemea kukutana nazo sana hizi kadri Mungu anavyotupa uhai.
Nini kinamfanya Manengo kufanya project ambazo zinahusisha wasanii wengi zaidi? Kwa sababu ukija ukaangalia kama Warm Up Remix, sijui Oya Mzee imekuja solo, zaidi ya wasanii watano kwenye track moja na kila mtu ana perform.
Yeah.
Ni kitu ambacho Manengo anapenda, ni kwake ni priority, au sometimes inatokea tu kama project unaona sasa huyu naweza nikamkosa kwenye project nyingine, kwa hiyo inabidi tuhusike naye tu humu.
No, mostly ni hizi project sifanyi kwa sababu tu napenda, kwa sababu unaweza.
Okay.
Yeah, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufanya project za aina hii.
Yeah, truly.
Yeah, nikimaanisha kuweza kwa maana ya kwamba watu wa deliver kwenye hiyo level. Unaweza kukutana tu na project ambazo wamefanya watu wengi lakini zikakosa seriousness ambayo unaiona kwenye hizi project ambazo mimi nazifanya. Kwa hiyo hata kila anaye chip in anajua seriousness ya tuliyofanya nyuma, na hata yeye anavyo chip in, ana chip in kwenye project ambayo yuko sure kwamba anaingia kwenye kitu serious. Kwa hiyo hii ni legacy, hizi ni project za legacy, kwa sababu kama umefuatilia vizuri zina mchanganyiko wa watu mbalimbali sana hizi project.
Impact yake ni nini kwa Manengo?
Through hizi project zimekuwa na watu ambao sisi tumekuwa tukiwasikia na kuwaona. Afu imagine leo tunasikilizana na kuonana.
Yeah.
Sijui unanielewa? Nikimaanisha mfano wimbo kama huu solo una verse ya Mr. Blue Baisa, ambaye Blue anafanya miziki kama Blue Blue, mimi niko shule.
Yeah, truly.
Can you imagine?
Robo tatu ya maisha yake ni ustar.
Yeah man. Kwa hiyo leo yupo kwenye beat moja na mimi ambao mimi nimesimamia kila kitu kwa maana ya namna gani itafanyika, itashutiwa vipi na kila kitu, ambao kimsingi hiyo ni achievement na naziona kama ni project za kubaki.
Oh yeah.
Sio kundi tu la wauni wamekusanyana wameamua ku rap. No, no, no.
Oh yeah.
Ndio maana unaona kila mtu aliyepo humo, hakuna mtu yupo accidentally, watu wapo purposely.
Oh yeah. Okay.
Yeah man.
Tulikuwa na mjadala hapa kidogo kwenye box, tukawa tunapiga story na tumezungumza na Shetta, na Shetta ametoa mtazamo wake kutokana na hip hop jinsi ilivyo.
Yeah.
Nataka ili swali unijibie Nacha, kwa sababu Nacha amekuwa ni mtu ambaye ukiachia ngoma haswa kwenye mfumo wa poetry zinakuwa na maana kubwa sana.
Yeah.
Ukianza kuzifikiria mara mbili mbili unaanza kupata maana nyingi sana, ndio maana halisi ya sanaa.
Yeah.
Tulikuwa tunajiuliza hapa hivi ni kweli hip hop yetu ya Bongo imeshindwa kwenda kimataifa au ni vile hatujapata nafasi?
Kwa sababu ukisema hujapata nafasi ipi sasa? Kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukaitengeneza hiyo nafasi ili upate nafasi. Kwa hiyo
Asi ndio tukasema inawezekana tumeenda kuomba nafasi kwa kuta hizo nafasi zimejaa, yani hakuna nafasi.
utengenezaji wa nafasi ni lazima pia uanzie kwako, umenielewa?
Okay.
Game yetu ya rap kidogo nchini imekuwa ina changamoto sana na hususan hichi kizazi chetu. Mimi ni moja ya watu ambao nadiriki kusema game ya rap kizazi chetu kidogo imekosa ile testi, unakosa yani alichokuwa anakifanya let's say kama Prof anakifanya Sugu, anakifanya nani J Mo, Afande Sele, kizazi hiki hauwezi ukasikia.
Kina J-Mo, kina
That's why rap ya kipindi kile ilikuwa ni nzuri sana, na ndio maana umeona kuna nyimbo za rap zilikuwa ni kubwa sana ukirudisha na kizazi chetu.
Yeah, truly.
Si imekuwa ni kizazi ambacho ni ngumu sana kumkuta msanii wa rap anafanya wimbo labda unakuwa mkubwa, lakini
Leta tu maneno.
Lakini ni rahisi sana kumsikia msanii katoka alipotoka katoa wimbo wa diss.
Okay.
Nyimbo za hip hop za zamani nimekutajia watu kama akina Prof, akina nani. Ukiangalia kuna nyimbo ambazo zimefanyika ni kubwa sana za rap za miaka ya nyuma, unanielewa?
Yeah, truly.
Angalia wimbo kama ni Mtazamo, unanielewa?
Nikusaidieje, Zali la Mentali, Kimya Kimya.
Nikusaidieje? Kwa nini kizazi hiki hakipo? Ni ukosefu pia wa ubunifu wa wasanii wa kizazi hiki. Mimi kiukweli naomba nidiriki kusema ni moja ya wasanii ambaye sio shabiki wa kuona watu wanafanya diss track alafu kwenye nyimbo zao hamna ambacho kinafanyika.
Ukiwa hata ukiwa una maana gani?
Yani
Naomba nikurudishe nyuma. Si unaona kuna wasanii wengi wanafanya diss track Tanzania? Angalia the way nyimbo zao za diss track, namna ambavyo zinafanya vizuri au namna ambavyo wadau wengi wanazishabikia, sambamba nikiwa na maana medias pamoja na mashabiki wa kawaida. And then chukua nyimbo zao official ambazo huwa wanatoa, namna ambavyo zinakuwa na mwitikio mdogo. Sasa mimi design watu wa hivyo naona ni moja ya watu ambao kwanza ni kama wanakwamisha career yao wenyewe, kwa sababu natarajia nikurudishe nyuma pia. Angalia alichokifanya Kendrick kwa Drake.
Yeah.
Kendrick alitoa sio diss tu, umenielewa? Alitoa diss ikawa kubwa ambayo ikawa inafanywa challenge mpaka kwenye harusi. Kwa hiyo issue sio diss track, lakini baada hapo mwendelezo ni upi? Consistency.
Yeah, okay.
Drake akaleta nani, I mean Kendrick alikuja akaleta album ikafanya vizuri pia sokoni.
Yeah, truly.
Yeah.
Sasa kwa nini wasanii wetu wa kizazi hiki mimi naongelea? Kwa nini mtu anakuwa akikaa kimya asipopata usikivu, anaamka alipotoka, anadisi huyu, anadisi huyu, anadisi huyu?
Okay, nataka nipate maoni hapa Traveler.
Sasa subiri kidogo, subiri kidogo Tony, ataniacha kwenye kile ambacho nilikuwa nakusudia. So ukisema hivyo unamaanisha waliokuwa wanafanya hip hop pia mwanzoni wametupeleka sisi kimataifa, hawa wanashindwa kwa sababu hawana content.
Of course, yani kizazi cha zamani cha Bongo Flava ni kizazi cha dhahabu ambacho tunaweza tukakikosa pia kwenye game yetu ya Bongo Flava, kwa sababu ni mara ngapi Professor ameenda kuwa anafanya show Kenya, Uganda, Professor
Yeah, truly.
Uganda.
anafanya collaboration na kina Chameleone.
Sawa.
Sio rahisi, umenielewa?
AY alifanya na kina Miss Trinity.
AY, umenielewa, alikuwa anafanya Kenya. Kwa nini sasa hivi Sean Kingston Marekani
AY sio Kenya tu, Marekani kashasumbua sana nini.
Si nimesema amefanya na Sean Kingston, Miss Trinity,
Yeah.
miaka hiyo wimbi la wasanii ambao walikuwa wanafanya wanavuka mipaka.
By the way, AY amewahi kuwa kwenye category moja ya Jay-Z, Kanye,
Jay-Z na Kanye West
You
umeelewa?
kwenye tuzo.
Yeah.
see? Umenielewa? Angalia, nakupa tu uangalie namba ya wasanii wa zamani wa rap ambao walikuwa wanavuka mipaka, afu chukua na hichi kizazi chetu ambacho na mimi pia nipo.
Oh. So nachomaanisha ni kwamba in fact ukiacha tu kutokuwa na content, yani ukiachana kizazi hiki kutokuwa na content, nini kingine hakina?
Umenielewa?
That's why kinafanya hatuwezi kwenda international.
Ni kizazi ambacho mimi nafikiri wasanii wake wamejipa mipaka ya sanaa. Ukimwangalia mtu kama turudi hapa hapa Bongo, mimi nataka tutolee mfano hapa hapa kwa hip hop zetu.
Sawa, inapendeza.
Tamu hiyo nzuri.
Umenielewa? Tukirudi hapa
Ina asali yake.
turudi hapa, mchukue mtu kama nani nikwambie haraka. Prof tu, turudi kwa Prof.
Okay.
Angalia namna Prof sanaa yake ilikuwa haina mipaka. Umenielewa? Wimbo gani wa mapenzi wa Prof ule kaimba ule?
Zali la Mentali, nikusaidieje?
Nikusaidieje?
Nikusaidiaje? Kuna moja alipiga na JD, ngoja imenitoka jina. Niamini mama alipiga peke yake na mimi watu wenye fitina.
Nataka uwe na mimi. Iko na jina.
Katoka hapo kapiga Isa boom bye rap ni son of a right.
Basi chafu tatu.
Chafu tatu.
Chafu tatu ile.
Tatu chafu.
Ile kapiga dunga. Kuna nyimbo gani ya Prof kapiga dunga hapa, Ngwea yumo kwenye video ile.
Kindergarten paka chuo kikuu, downtown kwa machiz na masista do.
Chuo kikuu. Sijui unaelewa hayo mabadiliko ya kazi ambazo Prof alikuwa anazifanya
Na ni mabadiliko sio tu ya content, ni mabadiliko hadi ya approach, kwa sababu wengi wanaamini hip hop ni lazima uwe kwenye boom bap beat, lakini ukizungumzia anachokisema Nacha, maana yake ni namna gani unaweza ukawa diverse as hip hop artist,
kwenye hicho ndo nachomaanisha. Umenielewa?
Unakuwa versatile.
ila unapiga hata kwenye beat fulani hivi, umenielewa, la boom bap, unajua unapiga pia kwenye beat la kindergarten, ni beat fulani hivi, unajua anaweza kaimba hata mtu wa kuimba, ila you can rap na ukachukua watu.
Hicho ndo ambacho namaanisha. Umenielewa? Mtoto kamili gado kamili.
Sasa hiyo si ndo hatari kabisa.
We
Umenielewa?
Na kucheck check kila kona.
Si unanielewa?
Bara paka pwani kote sija
yeah.
Kwa hiyo na kuonesha namna ambavyo kina Prof walikuwa wanaweza kubadilika kulingana na mazingira, kwa
kuona.
Kwa nataka kuniambia na nili Nacha, hatuna rappers wa kizazi kipya wenye content.
sababu sina maana kama hivyo. Watu wanafanya Manengo pia the same wanafanya,
Content Oh yeah. Wale corona anakuangalia ukisema content
Manengo pia
Yeah.
amegeuka hivi.
anafanya na nisinukuliwe vibaya, wasanii wanafanya, lakini ni kundi dogo, na hata wakifanya Utaona namna ambavyo wanashambuliwa wewe.
Mimi nataka turudi kwenye diss track.
Umenielewa?
Nimependa sana ulivyotolea mfano wa Kendrick Lamar na Not Like Us. Imetoka tu kwenye diss, wanafunzi wanacheza shuleni, kwenye maharusi and everything.
Akakandamiza album.
Okay, nataka tuachane na mambo ya album. Tudili na hii diss track. Ni diss track ambayo imesababisha apate album kwa sababu album imetoka kwa sababu ya deal aliyoipata ya Super Bowl half time baada ya yeye kutoa ile diss track. Diss track imempa deal ya Super Bowl.
Of course.
Super Bowl ili wahudumie na wao wapate streams, wapate hela kwenye Apple Music wanaofanya nao kazi. Lazima una project kama album ambayo ita set traffic ya stream, watapata pesa. Tuachane na album.
GNX.
Of course, diss track imezaa album, imezaa deal, deal ikabidi kupatikane album. Maana yake ni ile diss track aliinvest. Kuna time Drake alikuwa ana mind anasema inaonekana kama Kendrick amelipia hizi DSPs na nini zi push ngoma watu waipende.
Nzuri.
Maana yake aliinvest pia kwenye diss track Kendrick Lamar, ikazaa matunda ya deal la Super Bowl, yakazaa matunda ya album kupokelewa vizuri. Nataka nirudi hapo, ni kwamba inawezekana rappers wa Bongo wakafanya diss track then wakazibrand na kuzipush zikaja zikaleta matokeo chanya ndani na nje ya Tanzania,
Na hapo pia mkumbuke mnazizungumza hizi diss tracks zilizofanyika kwa kipindi hiki, si ndio?
hata baadaye wakifanya, kwa sababu kama ni muktadha wa kwamba diss track haiwezi kupeleka mbali.
Yani oya, sisi si hip hop, sisi hip hop
Naomba niongelee, mimi naongelea
Yeah.
tuko real.
diss track za kizazi changu hichi kwenda mbele.
Yeah, exactly.
Na ndio maana nikasemaje kwa sasa hivi kuna diss track watu wametoa, moto ametia, wakazi katoa diss track, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah man, yeah.
Pia nazo tunazizungumza.
Yeah.
Si zipo kwenye rotation.
Of course.
Sasa mnabisha nini hapa?
Maanake unataka uniambie kwamba wanaweza wakazi investia hizo, wakapromote na zikaondoka.
Ndio ninachotaka.
Yaani mimi ambacho ningeshawishika au naamini kundi la watu wengi ambao wanapenda muziki wangeshawishika, zingekuwa zinafanyika diss track ambazo zinaleta matokeo chanya kwanza kwa msanii, lakini hata kiwanda chenyewe.
Okay.
Kwa sababu mimi naona ni kama wasanii unakuwa unapoteza time yako kwamba unaandaa diss track and then hata outcomes ya hiyo diss track sio kubwa. Kwani
Namba.
nitajie msanii ambaye kafanya diss track kawa hichi kizazi hapa karibuni ambaye diss track yake ina namba kubwa ambayo imepop, yani imekuwa kubwa. Nitajie hiyo diss track. Mimi juzi simtaji jina, ila kuna msanii juzi mimi nimemwangalia akatoa diss track, alipigwa kelele hapa. Nimekuta ile diss track video yake ina views 15,000, nimesikitika yani. Kwa nini?
Alipigiwa kelele na nani? Mimi nikutajie.
Hatupo kwa ajili ya kutaja majina ya watu, umenielewa? Sasa najiuliza, mimi nilikuwa nimekaa na Manengo na washikaji tu tulikuwa studio, nikauliza kuna haja gani ya kuingia, kwa sababu wasanii hadi wanatakiwa umenidisi hivi na hivi, umenielewa?
Yeah.
Sasa unajiuliza huyu kwa nini anaingia kwenye quarrels na watu alafu diss yenyewe haimpi manufaa?
This track ya Young Killer nakumbuka alimdiss Young Lunya ile freestyle season 6 something like that.
Zile zilikuwa nzuri, zilikuwa nzuri zile.
Ina namba. Ina namba nyingi sana yeah.
Zile zilikuwa nzuri kwa sababu
Kwa sababu ilihitajika pia.
Hapo
ilihitajika.
Ilikuwa ni diss track ambayo ilihitajika.
Watu wengi walihitaji muda mrefu.
si baada ya mwana kudiss kuonekana
Haikuwa vibe. Au hujagundua ninachomaanisha?
na kuelewa ilihitajika.
Yeah, ndio maana unaona na hiyo outcome kubwa.
Ni watu walikuwa wanatamani sana ile diss itokee.
Ila kweli DC sio bongo tu, kwa sababu kiukweli hata DC ya Khaligraph Jones kuhusu bongo rap ina views milioni 1 tu.
Okay, so Bongo. Yeah. Of course, na nataka kupa mfano why
Lakini
Wani
Khaligraph iko hivyo, kwa sababu Khaligraph alidea kwanza, aliwashtua before hajafanya chochote, then kila mtu ambaye aliguswa akafanya jambo lake, and of course walipata namba ambazo walizipata, lakini baada ya wote Khaligraph akaja kama kuifunga kwa kutengeneza hiyo track, umeelewa?
Of course nakumbuka. Kwa maana ya milioni 1.
Sasa hivi ina namba milioni 1. Trust me, hakuna rapper mwingine ambaye alifanya diss track baada ya Khaligraph kudea kafika hiyo namba, ila niamini mimi Khaligraph angepata namba nyingi zaidi kama angeiachia before, alafu ndo adee sasa watu.
kama before.
Kwamba bana atakayeweza ajibu ili pigo.
Point yangu ni kwamba diss track ya Khaligraph Jones ina mafanikio
Alafu nikukumbushe Traveler, kikwetu East Africa, diss ya msanii wa rap wimbo ukiwa na views milioni, huo ni wimbo
Ni
big time,
una mafanikio mzee.
ushindi. Ni ushindi.
noma sana,
Usiseme ni wimbo hujafanikiwa, kwa sababu wasanii wa rap nchini na East Africa ni
Ila kama kiona milioni 1 ni ushindi basi
big time, kwa sababu nakwambia hii diss track ya Young Killer kwenda kwa Young Lunya ile ambayo unasema ilikuwa inahitajika Manengo ina 618K, umenielewa?
ushindi game ya rap. Ni kweli.
618,000.
Na manangu imeenda sana, umenielewa?
Imeenda hiyo na ilikuwa ni audio nadhani.
Kuna diss track anakwambia hapa Nacha zina 15,000 zina nini, umenielewa?
Sasa imagine.
Narudi nyuma tena, Khaligraph Jones huyu huyu alisikia diss track ambayo wakazi amemdiss juzi tu hapa Crooked Crown, umenielewa? Akasemaje? Nitakujibu.
Kama nikikutana na video yako ina views milioni sijui kitu kama hicho.
Ina views sio milioni, laki tu, yani ikipata laki, yeah.
Ina views laki. Alimwambia laki. Mimi nilijua milioni.
Na sio tu leo, for the past 5 years ngoma yako yoyote hauna video ambayo hiyo.
Na sio tu diss track, alimwambia ngoma zote.
And of course mimi nilicheck hapo nakumbuka nikakuta ni kweli.
Point ni kwamba kama Khaligraph alifanikiwa, umenielewa? Maana yake ni kwamba unasema rappers wa Tanzania wanaofanya diss track sasa hivi they need to learn from Khaligraph Jones.
Naomba nikujibu.
Haya, Manengo karibu. Mdahalo huu tunakwenda kuufunga hivi, tunahamia kwenye solo.
Eti Manengo.
Umekuwa mtamu.
Naweza kukujibu kwa katika namna mbili.
Asante.
Mbili, how unaweza kuona diss track ya Khaligraph ilifanikiwa kwa sababu mostly watu wengi wanaingia kwenye migogoro ambayo ukiisema sasa umute beat, uulize, "Hey, wewe na Tony mnagombana nini?"
Yeah. Yeah.
Hana sababu. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Khaligraph, he has a mission kwamba mimi nataka kuichallenge rap ya
Yeah.
Bongo rap.
Bongo. Na i-challenge vipi? Nimerekodi wimbo, nitaushoot. Sasa hivi naanza kwa kuwa attack mtandaoni, wata overcome, wata react. Kwanza most of those watakao react, asilimia kubwa wataiona kama ni potential kwao.
Yeah.
Lakini wao kwangu watatumika kama promotion material, in which ilikuwa hivyo ili mimi niondoke.
Ili mimi niondoke, of course.
Wakatumika kama promotion, wakamtukana, wakadiss, wakafanya nini, akaleta kitu chake kafanikiwa.
Mama Omolo.
Of which muda wote watu wanamtukana, sio wanamsema, kwake yeye ni advantage.
Yeah.
Sisi tunasema publicity is public.
Ndio maana nikakwambia wakatumika, ndio maana nikakwambia watatumika kama promotion
Yeah.
Publicity is publicity.
material.
Exactly.
Sasa kwa nini nimesema hivyo?
Yeah.
Mfano mimi sasa hivi nipo na mission yangu, labda na hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Coming from nowhere tu anatokea mtu hapa amenitukana.
Yeah.
Alafu unaanza kuniambia, "Manengo, kwa nini hujamjibu?"
How?
Kwa nini nimjibu?
Unaingia kwenye mfumo.
Kwa nini nimjibu? Yaani kwamba kila anayeamka sasa hivi tu anakuja ananitukana, mimi naenda namjibu.
Yeah. Manake Khaligraph alifanikiwa kuwaingiza wana East Africa kwenye mission yake.
Na
Kwa sababu
Watu
wakacheza mchezo wake.
Vizuri.
Unaingia tu kwenye mfumo 442 watu wakakaa.
na hata ukiangalia diss ya Khaligraph, sio diss ya kukurupuka ambazo anaziongelea Manengo.
Yeah.
Ulikuwa ni mchoro, ndio maana akukurupuka kuingia studio.
Ndio maana alijua namna gani nautoa.
Kwa alitaka wacheze, ajue na huyu nampiga hapa, huyu nampiga hapa. Okay, by the way nataka ni clarify kitu kingine. Khaligraph Jones diss yake na views milioni 1, yeah?
Yeah.
Rosa Ree amemzidi Khaligraph Jones kwa views kwenye ile ile issue ambayo ni Khaligraph ndo aliianzisha. Aliachia Mama Omolo ile.
Rosaria aleta Mama Omolo.
Yeye ana 1.1 mil sasa hivi.
Nice.
Yeah, so yeah, kwa hiyo tugeuze
1.1 million.
Hizo.
mchezo. Khaligraph Jones aliingia kwenye mfumo wa
No, nani Khaligraph ana 1.4.
1.4. Ah. Basi sawa.
Tulia, huo mchezo tunaomaliza hivyo. Bana Manengo,
Basi sawa.
Yeah.
twenzetu kwenye solo project by the way tuzungumzie.
By the way, nimependa hii. Yeah, I love this.
By the way
Imeisha au tuifinalize?
Hebu finalize.
no, finalize cha mwisho, tupate kitu cha mwisho.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho na shauri sasa kwa wasanii wa rap nchini ambao wamejikita kwenye masuala ya diss track.
Yeah. Yeah.
Wakati wanaweka nguvu au wana push diss track, pia waweke nguvu kwenye sanaa zao, kwa sababu mwisho wa siku tunatakiwa kuendesha maisha kupitia hii sanaa. Kuwa ni rapper ambaye mchangamsha genge ni kitu kibaya sana, inaua career yako, kwa sababu utakuwa unatoa kazi zako alafu watu wanakaa pembeni, ila ikitokea kuna msanii wa rap katoa diss track, watu watakupigia simu, bana, unaongeleaje kuhusu diss track? Kwa hivyo tufanye diss track zenye manufaa kwetu, lakini na kiwanda, lakini pia kazi zetu pia tuzifanye ambazo zitakuwa na manufaa kwetu pamoja na kiwanda kwa jumla.
Hasira zile zile na nguvu ile ile kwenye diss track weka kwenye kazi yako.
Oh yeah. Ile ile ihamie kwenye kazi yako. Yeah.
Right, nice.
So natamani kuona tukitokea hapa tunakuwa na mtazamo chanya kwenye hip hop. Ndio maana sisi siku ya Jumatano tumeichagua
Big time.
Yeah.
kuwa ni siku ya hip hop ili kidogo tuzungumze kuhusiana na hip hop.
Yeah. Yeah man.
Yeah.
Tueleze kuhusiana na project yako ya solo, tuna kama dakika ngapi na tunahitaji, kwa sababu nyinyi wote ni rappers na moja kati ya nguzo ya rap ni kuchana.
Na leo ni vina mezani tunachana.
Kwa lazima mtufungie kwa namna hiyo. Tueleze kuhusiana na hiyo project so far. Nimeona project ni kali by the way, mimi niliona tu siku ya kwanza.
Sana sana sana.
Nikwambie
Yeah.
Yeah.
bana iligoma kali lakini na watu wengi noma.
Yeah man.
Yeah.
Yeah.
Hatari sana.
Rappers mchele.
Mchanganyiko.
Yeah, mwingi.
Unanielewa? Ni kitu gani ambacho hatukifahamu kuhusiana na solo?
Mostly kwanza ni mwendelezo wa project ambazo tumekuwa tukifanya.
Okay.
Tulianzia kwenye Warm Up Remix, tukafanya Oya Mzee na kina Jaiva, and this time around ni solo. Kwa hiyo ni miziki ambayo imekuwa ina afya kwenye industry na demand yake ni kubwa na watu wengi hawaifanyi na hata wakuifanya hawaifanyi kwenye level hiyo. Kwa hiyo that's it. Sisi tukaiona hiyo kama ni sehemu ambayo tunaweza kufanya. That's why tumekuwa tunawapa moja kwa kila mwaka.
Oh yeah.
Yeah man.
Kwa hiyo ni moja kwa kila mwaka.
Yeah man.
So mwaka huu tumepokea solo. Then mwakani tutapokea kitu kingine.
Yeah. Utapata nyingine, yeah man.
Okay, Nacha bana, tumekuwa kimya sana. Yaani project inakuwaje mpaka tunajiuliza au hoya mzee haupo mzee?
Yeah.
Au unaona kuwa unakuwa kama mtu mmoja kwenye mtandao unamsoma yule jamaa anasemaga wewe kila siku Unaelimisha watu tu, wewe mbona kazi hatuoni? Anamsema wakazi lakini.
Ah.
Bana.
Wewe unacheka. Ndio hivyo jamaa, wewe angalia kila post ya wakazi. Utamkuta yule jamaa sio anaitwa nani?
Yeah.
Yaani mtu lazima ameandika pale, wewe mbona kila siku unawasema watu, wewe mbona kazi hatuoni?
Ndo kazi hiyo jamani, nyingine ana shape game.
Okay sawa.
Yeah.
Hasa kazi yake mama, watu wanataka.
Game. Hip hop.
Bwana, mimi nime release project yangu, nilifanya na Chila, and
Yeah.
Yeah.
then project yangu, yeah, project yangu mpya inatoka, tulipea.
Ndio nakumbuka ilikuwa ya mwisho hiyo.
Mimi ndo nilitakiwa nitoe wimbo kabla ya Manengo, lakini sasa unajua hizi ni nyimbo zetu wote.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hivyo kinamna yote lazima tuzipush. Siwezi kupush wimbo wangu nikapush kwa Manengo, lakini mimi kuna kitu kikubwa na kiintroduce hivi karibuni ambacho kitaambatana na ujio wa kazi yangu mpya. Na si kingine ni kama podcast ambayo itakuwa inaitwa Keti na Nacha.
Oh yeah.
Ah.
Ikumbuke mimi nilikuwa nafanya nyimbo za spoken word poetry, nikaacha kuzifanya kwa sababu
Yeah.
Why always me?
ni nyimbo ambazo zilikuwa zinapendwa sana na zilikuwa zina
Do I always me?
Man.
numbers nyingi sana.
Yeah, man.
Niliacha kulingana pia tu na mabadiliko ya kimuziki, lakini kuna kitu ambacho nilikuwa nimekiandaa. Kwa hivyo nadhani leo natoa exclusive ambayo natakiwa ningeitoa mimi kupitia kurasa zangu.
Okay.
Keti na Nacha inakuja hivi karibuni, ni podcast ambayo itakuwa ina masuala mbalimbali ya kijamii.
Okay.
Kutakuwa kuna masuala ya sports, kutakuwa kuna uchambuzi wa masuala ya michezo.
Okay.
Kwa sababu unapenda tu michezo.
Lakini
Yaani umeona haiwezekani ili inabidi likae.
Yanga mabegani.
kutakuwa kuna masuala mbalimbali ya inspiration, kutakuwa kuna hizo spoken word poetry watu walizokuwa wamezimiss
Nacho
Oh yeah.
zitapatikana.
unafungua media kaka.
Naweza kusema hivyo lakini sidhani.
Kwa hiyo msanii wa tatu Tanzania, ladies and gentlemen, kufungua media yake na amefanya exclusive kwenye media ya msanii mwenzake Nacha.
Miliki media. Wenzake ni data.
All the best brother. Ni moves ambazo zinaonesha bright future.
Shukrani sana. Yeah, of course.
Yeah,
Movement fulani hivi.
Yeah.
kwa hiyo
Nimeona pia nani pia anayo Gabo Zigamba pia naona na podcast yake.
Yeah.
ndo moja.
Emedi alituambia pia naye ana mpango huu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mi yangu kidogo itakuwa ni tofauti na itakuwa inapatikana kupitia digital zangu. Kwa hivyo kiukweli itakuwa ni moja ya kitu ambacho watu watapenda, kwa sababu vitu vyote ambavyo ulikuwa umevimisi kuhusu mimi watavipata mule, lakini itakuwa inagusa maisha ya watu moja kwa moja.
Nice. Yeah.
Kwa hivyo mimi naamini watu watapenda. Soon nita introduce, itakuja na ujio wangu wa ngoma yangu.
Oh yeah. Bwana KG, fanya jambo basi mzee wangu au hujala?
I like that. Safi sana man. Noma sana. Solo chorus moja mbaya sana man ya jina yako.
No, before solo nataka hawa watu watufungie alafu ndo nipige solo.
Solo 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 solo.
Watu wametoka vina mezani bado unataka tuchane?
Meza bado ipo.
Meza bado ipo bwana, mchawi vina
Mchawi vina tu hapa kaka.
Watu wa vina mezani wameua.
Watu solo solo. Kuku wa kisasa.
Msitufanyie hivyo.
KG.
Msitufanyie hivyo bwana.
Hapana, yani hauwezi kuondoka hapo hujatupa mistari hapa, ni kitu kigumu sana.
Kwani wanetu YouTube mnasemaje? Nacha na Manengo waondoke hivi hivi au wachane?
Alafu sikia.
Drop your comment.
Alafu hili Nacha, kwa nini watu wengi ambao tayari wasanii wa hip hop mkishatoka yani kidogo, wengi mnakuwa mnahofia kuchana? Kwa nini? Yani sio nyie tu wetu.
Mimi nafikiri kazi, yani watu wameshasikiza sana bars nyingi, nyimbo ambazo mfano wimbo ambao tunaleta una marapa saba Sasa watu washatusikia sana mpaka leo waendelee kuchana.
Shida ni nini? Sasa sisi tunataka kumsikia Manengo hapa sasa hivi. Marapa saba watakuja kwa wakati wao.
Watu wamesikiliza bars nyingi kweli. Kwa sasa hivi nataka muanze kungongona kwenye ngoma.
Yani naona kama watu wanahitaji kuendelea
Bwana KG, leta maneno bwana. Bwana.
Leta maneno.
Leta maneno.
KG walete.
Unakumbuka Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Jakaya Kikwete.
Yeah.
Wakati huo alisema leta maneno, ndio kitu clip yake inatembea sana sasa hivi. Leta kinapigwa kile. Tititi. Hata ivene mwenyewe.
Leta maneno KG.
Leta maneno. Aya, we.
Yeah.
Hey.
Why you always
Hey.
Yeah.
Hey.
Yeah.
Nacha.
Hey.
Nacha, Nacha, na
It's been a long time.
awesome?
Nacha sijafanya unyama kama hivi.
hey.
Mitaa inanipenda bila picha na gigi.
Oh.
Ya habibi, msuli na mgwiji na chezesha samba kibrazili kasingida bigi.
Woo.
Mdomo mwingi kama mbwiga mbwiguke, shombo kama Tobias Kifaru ligala mbwike, yani safisha njia.
Come on.
Hakuna wa kuri place, I'm the best. Mitando inajua Nacha. Mitando inajua Nacha.
Hey, hey,
Mitando inajua Nacha.
hey, hey, mitado najua Nacha.
Okay. Okay, kila wakisikia Nacha aje inakuja na chachawa, taletea ukupe bwa mdogo mkileta uchawa.
Come on.
Nacha kama sensa tu, kata dita rafa rappers wenu mnawataja mwisho dawa fiki.
Pike msata.
Niko na warm up, Ila shalowa tepe tepe, kolabe na vibonde na chachafya kategete, chance double double, mwinde na mawazo, na muwa fena bache nampa FC bazo.
Tepe tepe. Hey.
NACHA, rapa na kwenda peke yangu ila chajabu spotei.
Potei.
A, na muwa mamba, kisha mto navuka nimemfunika kila mtu cha debo nipishu.
Ah, now let's go Nengo. Now let's go Nengo.
J J J J J J J J J.
Now let's go Nengo. Now let's go, let's go, let's. Whoa, come on.
Kaki papa, kaki afande, unashindana na baga na unakaa kimakande.
Kimakande.
Kaki papa, kaki afande, unashindana na baga na unakaa.
Kimakande.
Je, sa mimi zaidi ya gold au bling bling maishani ukini win on a big thing, una everything up and out run town, nitafute unipate uwe juu ya crown, and trust me kila mmoja ananitaka, msibani lambi lambi japo chache mimi sadaka, siri ya kitambi ni mimi bila shaka, we nikose uje ufe maskini sijui nanipata, afu mimi ni rushwa kwenye public service, deficit budget afkala kwangu najis, ukiwa nami ishi nami kwa nidhamu, nyota yangu imefanya kuwa Manengo kawa mtamu.
Ndio.
Kaki papa, kaki afande, unashindana na baga na unakaa singe.
Kaki afande. Kimakande.
Kaki papa, kaki afande, unashindana na baga.
Kaki Makande.
Afuni michezo yapata potea, naona mnazaliwa Mwanza, napenda umbea. Uzembe kwenye kazi siruhusu, kama kweli mpo makini vipi mpate nusu nusu?
Hey.
Je, je.
Noma sana man, noma sana. Kama kweli wewe ni makini, vipi ukae nusu nusu Traveler Bay? Kama mzima mzima.
Una acha nikueleze tu, siwezi kutoka Mwanza ukawa Mbeya.
Kwani ni Green City? By the way, kuna comment ya mwanetu mmoja hapa anaitwa Stan Job anasema da Nacha kawa na mashavu mzee, kapata shavu sana, ndio maana anataka kufungua media ni
Hey. Chap dodo.
Mungu ni mwema bana, Mungu anasaidia, chochote kinapatikana, kwa hiyo alhamdulillah kiukweli.
Riski kubwa.
Why Always Me ni miongoni mwa ngoma ambazo kiukweli nazikubali sana.
Unataka kwanza kuelezea.
No, no, no,
Sisi tunakufa.
Mwache dakika moja, mwache dakika moja.
nazikubali sana. Umesema umestop kufanya vitu kama vile kwa sababu za kibiashara.
Yeah.
Ni kwamba umestop kwa sababu ulikuwa unafanya ngoma ndefu kidogo, mangoma dakika 7 8. Ni hiyo watu wa stream sana au ni sababu ipi zaidi?
Yeah. No, ndo nyimbo zangu ambazo zina views wengi, zina streams
Oh yeah. Yeah, truly.
Of course.
kuliko kazi zangu zingine zozote.
Yeah.
It means kwamba ndo muziki yangu ambayo inapendwa. Lakini sio kwamba nilikuwa nilitamani kuacha kwenye mfumo wa kutoa wimbo kwa sababu niliona kama spoken word poetry zangu nazitoa ni mradi mkubwa, kwa hiyo nataka niilete kwenye mfumo mwingine. That's why nimekuambia naleta Keti na Nachi, itakuwa inapatikana kupitia platform zangu zote kama vipindi ambavyo vitakuwa vinaruka kupitia mitandao yangu.
Thank you.
Yeah.
Bana Nacha, shukran sana. Manengo, thank you for your time.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.